Uko fresh, uko poa, mimi naamini uko poa, ndio maana tunakutana time hii kuicheki 5 Trends ya Bongo 5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapa huwa tunakuletea entertainment stories zinazofanya vizuri sana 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 katika upande wa social media. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau Snapchat. Huwa tunapita huko kote kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kufahamu kinachoendelea ama kinachopostiwa na watu wetu tunaowafuatilia sana katika mitandao hiyo ya kijamii. Mimi naitwa Lati Latty. Of course ndo nitakuwepo hapa kuhakikisha wewe unafahamu nani leo kwenye 5 Trend tumepita na kumdadavua vizuri kabisa. Hivyo kazi yetu ni kupita na kuhakikisha wewe unakuwa mtu wa kwanza kujua nini. Story kubwa sana hapa mjini bwana ni kuhusiana na huwa jeusi kutoka kwa mwanadada Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady, ambalo aliliposti siku ya wapendanao katika Instagram page yake na kuanika yote akilokopo kifuani kwake kuhusiana na penzi lake kati yake yeye na Diamond Platnumz, ambalo sasa hivi design kama limeotambaa hivi. Kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz ameamua kama kumjibu Zari hivi kuhusiana na masuala zima la mapenzi. Unajua Diamond kamjibu nini? Kamjibu Zari kupitia ngoma ya Nimekuzoea ya Mbosso. Wakati huo huo Diamond akaandika maneno machache sana, mashairi changanya na ua jeusi. Da, Mbosso naona kama walinitabiria hivi, akaweka vimoja vinalialia hivi. Kweli bado tunataka tuendelee kuamini kwamba Diamond na Zari wameachana ama kuna kitu kinakuja? Maana siku ya jana pia Diamond aliposti kuhusiana na albamu yake A Boy From Tandale ambayo imebakiza siku 29, lakini leo kutokea hapa itakuwa imebakiza siku 28 kutoka kwenye A Boy From Tandale ambayo itadondoka baada ya siku 28. So huwezi jua bwana, chochote kinaweza kutokea WCB kati ya Zari, Diamond pamoja na hiyo album, huenda ikawa ndo promo ya album ili iweze ku. Kwa sasa hivi ukizungumzia wanamuziki ambao wanakuja vizuri sana tokea walipopata msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia Papikocha na baba yake Nguza Vicky ambao waliachiwa kwa msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. Kupitia Instagram page ya Baba na Mwana Design, kama Papikocha kaamua kuachia mzigo fulani hivi unaoitwa Waambie kutoka kwa Papikocha. Ngoma hiyo design kaonekana yuko na mshua wake anapiga vinanda hivi, alafu nyimbo ya hisia hisia fulani hivi. Video imeongozwa na Destra kutokea Wanene Entertainment, huku audio ikiwa imefanywa na Ima the Boy. So wamerudi tena Papikocha na baba yake, tuwapokee tena. Pita kwenye bio yao uweze kusikia ngoma yao mpya kabisa. Ila kama uwezi kuvumilia ngoma, hakikisha una kitambaa cha kujifuta machozi, maana mimi nimeisikiliza leo. Wakati tukiachana na mambo ya ua jeusi, tukaja pia masuala ya ngoma mpya kutoka kwa Papikocha, mtu mzima wa kazi. Kupitia akaunti yake ya Twitter ametuhakikishia mashabiki zake na wapenzi wa muziki kwamba hivi karibuni kuanzia sasa anaweza kaachia ngoma yake ya Bakora kutoka katika albamu yake ya Kisima Wakazi. Ameandika hayo kupitia Twitter. Mtu mzima wa kazi ametuhakikishia kwamba tutegemee hivi karibuni kuitazama Bakora katika kideo chetu. Of course natakiwa tutege masikio yetu kusikiliza ni mziki gani utatoka humo, lakini pia tukodoe macho yetu kuona kile kichupa kitakuwa fresh ama kazingua zingua wakazi. Asante sana kwa kuitazama 5 Trend kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ulikuwa na mimi kwa ajili ya kukupatia story kali kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau Snapchat. Lakini pia una nafasi ya kutazama video hii na video zingine zilizokupita kupitia YouTube channel yetu ya Bongo 5 na kutembelea mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo 5, bila kusahau kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com.